Karibu Kaniki Online TV kwa taarifa zaidi, ambapo siku ya leo tunakwenda kuangalia moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kwenye soka kabumbu na kuweza kupata taarifa zaidi, ambapo siku ya leo kama unavyofahamu wamefanya press conference Simba Sport Club, ambapo siku ya leo wametangaza viingilio vya mechi ya kimataifa hivi karibuni vinavyoenda kuanza tarehe 25 2023, ambapo namnukuu alichokisema msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ali. Amesema kwamba leo tunazungumzia maandalizi ya mchezo ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya ASEC Mimosas utachezwa siku ya Novemba 25, 2023 saa 10 kamili jioni kwenye uwanja wa Lupaso jijini Dar es Salaam, Benjamin Mkapa. Wageni watawasili Novemba 23, 2023 wakiwa na Mfaransa wa watu wakiwa na msafara wa watu 31, waamuzi wa mchezo watakaotokea nchini Misri, kule Egypt. Sasa viingilio ambavyo ameweza kuvitangaza kwamba mzunguko ni shilingi 5,000 tu za Kitanzania, VIPC ni shilingi 10,000 za Kitanzania, VIPB ni shilingi 20,000 za Kitanzania na VIPA ni shilingi 30,000 za Kitanzania. Platinum ni shilingi 150,000 za Kitanzania. Kikosi kipo mazoezini kuanzia siku ya Jumatatu. Mazoezi yatawahusu wachezaji wote ambao hawana majukumu ya timu zao za taifa, ambapo wapo kwenye timu za taifa watajiunga na wenzao wakitokea huko. Kikosi bado kipo chini ya kocha Suleiman Matola na Daniel Cadena. Uongozi unaendelea na jitihada za kutafuta kocha mpya, mchakato utakamilika muda si mrefu. Tupo katika mashindano, lakini tutafute kocha ambaye yupo active, yani yupo active kwelikweli, atakuwa tayari kuanza majukumu ili akifika kazini kazi ianze mara moja. Huyo alikuwa ni afisa habari wa Simba anazidi kuzungumza kuhusu majeruhi. Kibu Dennis tayari amesharudi katika mchezo, lakini pia Kanuti anaendelea vizuri. Israel Mwenda tayari amerudi mazoezini na Kramo bado anaendelea kuugulia majeraha, akipona tarudi kuitumikia klabu hiyo. Sasa wageni rasmi wa mechi ya ligi mabingwa Afrika dhidi ya ASEC Mimosas watakuwa ni mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwanza wametoka kushinda tuzo ya mabingwa, tuzo ya mashabiki bora, hivyo kila mwana Simba akija siku hiyo ajue yeye ni mgeni rasmi, alisema Ahmed Ali. Lakini pia anazidi kuzungumza na kusema kwamba tunasahau yaliyopita na tunaangalia ya mbele ambayo yajayo. Huu ni mchezo wa ligi ya mabingwa, tukipoteza na tukiwa nyumbani hatutakuwa kwenye sehemu nzuri ya kwenda hatua ya mbele. Twendeni tukawape moyo wachezaji wetu kwamba tunaanguka pamoja na kusimama pamoja, alisema Ahmed Ali. Hayo ni maneno ya afisa habari wa klabu ya wekundu wa Msimbazi siku ya leo ameweza kuzungumza.